Mchezo ulikuwaje?
Tunashukuru Mungu. Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama salamini baada ya safari yetu ya kutokea Mbeya na baada ya kumaliza game yetu ya jana dhidi ya Ihefu na kuweza kupata ushindi wa goli 2-1. Imeonyesha, imetoa mwelekeo kwamba mechi za ligi za msimu huu zitakuwa ngumu kidogo, zitakuwa zina changamoto nyingi, hakuna timu ya kuidharau, hakuna timu ambayo inaonekana ni kubwa wala ni kongwe. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeiona, lakini tunaamini kwamba ni mwaka wetu vile vile wa kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa.
Kikosi kimerejea tayari na ikumbuke kwamba mnaenda kucheza na Mtibwa tarehe 12 katika mkoa wa Morogoro. Hii kwenu mmejipangaje?
Ni kweli tumerejea na leo tunakwenda majumbani, kesho tunaanza program maalum kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 12 dhidi ya Mtibwa. Kama nilivyosema awali, ni mechi zimeanza na zimeonyesha mwelekeo wa ligi ya msimu huu itakuwaje, lakini tunaamini kwamba tutafanya maandalizi mazuri zaidi kuliko hata tulivyocheza mechi iliyopita na tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri katika game na Mtibwa.
First 11 ya Simba katika mechi dhidi ya Ihefu inafaa kwa ajili ya mechi zote za ligi kuu Tanzania bara?
Hapo kwenye technicality tupaache kwa sababu kila game ina mpangilio wake. Kila game ina mpangilio wake na ni kwamba matarajio ya mwalimu na mwelekeo wa mwalimu ndio unampa determination ya kujua mchezaji gani anafaa katika siku husika.
Wachezaji wa kimataifa wameonekana bado hawajaleta mafanikio chanya katika mchezo dhidi ya Ihefu. Hii kama wewe unaionaje?
Hapana, ni mechi ya kwanza. Huwezi kuhukumu mchezaji, huwezi kuhukumu technical bench wala wadau wa aina yoyote kwamba ni mechi ya kwanza tuiache tu, mwisho wa siku tutajua nani mchezaji anafaa na nani ambaye hafai.
Shukrani.
Asante sana.